Green Online.
Kero ya kwanza, ile maana ya neno mwendokasi inakuwa kama haipo. Kwa mfano, unaweza kukaa kituoni dakika 40 basi halijatokea. Sasa unafikiria unasema kama ningepanda daladala ningekuwa safari yangu nimeshafika. Lakini jambo jingine la pili, mnaweza mkawa kundi kubwa mko kituoni. Mimi napanda sana mwendokasi. Kundi kubwa sana mko kituoni, lakini inaweza zikapita mwendokasi, yani inapita mwendokasi haina watu kabisa, haisimami. Sio express, unakuta imepita tu, imepita tu, imepita. Sasa unajiuliza kwamba kama lengo ni kutoa huduma na kurahisisha usafiri, inakuwaje haya magari yanapita tu? Alafu unaweza kukuta imepita ikaenda kituo cha tatu ndio likaanza kupakiza, lakini kituo hiki kilichopita kina watu wengi sana. Jambo jingine ni swala la kiafya. Sasa lazima nao tujali afya za wananchi wetu. Mnabanana wakati mwingine mpaka unaona hata yale madirisha hayasaidii. Sasa hilo labda tungeliangalia wenzetu kule Kenya wana utaratibu wao ule wa kwenye matatu, na sisi huku tuangalie katika swala zima la kiafya. Tusiangalie sana kipato, lakini tujali afya za wananchi. Hilo nalo limekuwa tatizo kubwa sana. Lakini jambo jingine ni kwamba kama alivyozungumza mwenyekiti, yani kuna muda magari yapo kabisa, alafu kuna muda magari yanakuwa mengi. Lakini hata wakati huo magari yanakuwa mengi, pia kunakuwa kuna condition pia ya kwamba tunaona malalamiko mengi, watu wanakwamba nimepitishwa kituo, hakuna utaratibu wa utambuzi. Mwanzoni ilikuwa display pale nasema express. Express. Kwa hiyo mtu unakuwa unajua hii express ya Kimara, hii ya Ubungo, ya wapi. Lakini sasa hivi unakuta yale maandishi yale hayafanyi kazi. Kwa hiyo unaingia kwenye basi alafu baadaye ndio unajua kwamba hii basi ni express. Kwa hiyo kama ulipanga kushuka Mapipa, unaambiwa kituo kinachotoka mpaka Manzese. Kwa Manzese tena mtu anashuka anaanza kutafuta gari nyingine arudi Mapipa. Kwa hiyo kumekuwa. Lakini jingine kwa upande wa TANROADS, pale Jangwani, kwenye ufanisi wa mwendokasi kumekuwa na changamoto kubwa sana. Sasa tunakuwa tuna utaratibu tu kwamba mafuriko yakija magari yamesimama, alafu hakuna solution. Sasa ilikuwa ni vizuri pia TANROADS mungeangalia kwamba sasa kama leo mmefikiria kuwa Chang'ombe na Kawawa kuwa na flyover, ni jambo zuri. Lakini hata pale pia ingefika wakati kwa Jangwani kungekuwa na kitu kama hicho kwamba maji yanapokuwa mengi yanazuia usafiri ule wa mwendokasi, basi kuwa na njia ya juu ambayo itarahisisha maji yakiisha zitatumika zote njia mbili. Kwa hiyo nilikuwa na jaribu kuangalia TANROADS, muangalie kero ya pale nani Jangwani kwa upande wa daraja na mafuriko, lakini hata kwa huduma hii tunayozungumzia kwa ajili ya kuweza kuwafikia wananchi, nayo ni changamoto kubwa sana. Kwa upande wangu mimi nilikuwa ni hayo, nashukuru nafasi.
Green Online.